Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Ukipitia peji mbalimbali za udaku utagundua ya kwamba kitu kinachozungumziwa sana ni kuhusu sherehe ndoa ya mwanadada Jacqueline Wolper na Rich Mitindo. Lakini ukiachilia mbali sherehe hiyo bana, watu waliokuwa wamehudhuria katika sherehe hiyo kulikuwa kuna masuperstar wengi, yani kibao sana bana. Lakini moja ya issue ambayo imekuja kuzungumziwa ni nani kati ya masuperstar hao wa kike, nani alipendeza zaidi. Ukipitia katika peji ya Juma Lokole utagundua ameposti masuperstar watatu ambao yeye amewachagua na kusema hawa ndo walidamshi kuliko wengine wote. Lakini ukipitia tena kwa Mange Kimambi na akaposti hao hao masuperstar watatu ambao ni Wema Sepetu, Irene Uwoya na Hamisa Mobetto. Lakini kupitia app ya Mange Kimambi hapo ameposti picha hizo tatu na akasema hivi, nani alipendeza zaidi kati ya hao watatu? Sasa tunahitaji mmoja, ni nani alipendeza zaidi? Akaendelea kusema hivi, Wema na Hamisa na Irene ndo waliopendeza sana jana. Ni nani aliua zaidi? Drop ya comment hapo chini. Akakwambia weka comment yako hapo chini, chagua superstar wako ambaye aliua sana, ambaye alitokelezea sana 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 kuliko mwenzake kati ya hao watatu ambao nimesogeza picha zao hapo. Lakini hata Juma Lokole na yeye aliposti picha hizo hizo ambayo ni ya Wema Sepetu, Irene Uwoya na Hamisa Mobetto. Akasema hivi, tumalize utata, nani kapendeza? Tumalize utata, nani amependeza? Yani nani amedamshi zaidi kuliko mwenzake bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini, ni nani ametokelezea, nani alidamshi kwenye sherehe ya ndugu yao superstar mwenzao Jacqueline Wolper na Rich Mitindo iliyofanyika siku ya jana. Lakini weka komenti yako kwa kuchagua superstar ambaye amependeza kuliko wenzake. Lakini ukipitia komenti mbalimbali, ukipitia huko kwa Mange Kimambi unaona watu wameweka komenti zao, wameandika komenti zao na kuchagua mastaa ambao amedamshi kati ya hao watatu. Na sisi tutaenda kupitia baadhi tu ya komenti, lakini nawe nakusii weke komenti yako kwa kuchagua mrembo ambaye alidamshi sana siku ya jana. Huyu hapa alikuja akasema hivi Misa, yani Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi Wema kiboko wa shughuli kwa kuwashinda kuvaa. Wema kiboko wa shughuli kwa kuwashinda kuvaa. Kwa hiyo huyu alimchagua Wema Sepetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema Hamisa, huyu naye aliandika Wema Sepetu. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi Wema nyie ni moto, Wema nyie ni moto. Lakini huyu hapa alikuja akasema Irene Uwoya kiboko japo jua limezama. Oh, ehe. Huyu alikuja akasema hivi Wema Sepetu hanaga mbambamba kwenye haya mambo maswala. Ehe. Wema Sepetu bana hanaga mbambamba kwenye haya maswala. Lakini huyu hapa Hamisa Mobetto, Irene Uwoya, Wema Sepetu alipendeza sana. Lakini huyu hapa Hamisa akamaliza kila kitu jamani. Misa huyu Wema Sepetu, Irene Uwoya. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi nimempenda Wema zaidi, nimempenda Wema zaidi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi Hamisa sijui kashtuka nini, kaanza kupungua sana unene, sio uzuri sasa, ule uzuri wetu unarudi, walipendeza wote. Huyu alichagua akasema walipendeza wote. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi Chikonda bwana kapendeza sana, Chikonda hehe, kapendeza sana bebi wangu Hamisa kaupiga mwingi. Huyu alisema hivyo Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa Irene Uwoya bana amependeza sana. Lakini huyu hapa Hamisa Wema, Wema, Hamisa mia Wema ni nyonyo kama lile bata. Hamisa mia Wema ni nyonyo kama lile bata, akaweka emoji za kucheka. Wema Sepetu, Hamisa, Irene Uwoya wote wamependeza jamani. Lakini huyu hapa napenda sana Misa Bati bila urafiki Wema kaua. Napenda sana Hamisa Bati bila unafiki Wema kaua sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema Misa zaidi. Lakini huyu hapa huyo mwingine hata mgemtoapo Irene Uwoya hajapendeza hata kidogo. Lakini huyu hapa zaidi zaidi ni Wema Sepetu, Hamisa Mobetto amependeza mno. Lakini huyu hapa Hamisa aliua zaidi, kapitiliza hadi bibi harusi. Hamisa aliua zaidi, kampita hadi bibi harusi. Oho, he. Hamisa Mobetto inasemekana aliua zaidi, kampita hadi Bi harusi. Lakini huku na penyewe kwa Juma Lokole na penyewe tutadodosa dodosa mbili tatu tuone ni nani ambaye atakuwa na kura nyingi. Lakini huyu hapa Wema Sepetu mwenyewe alisema kwamba kweli Juma, Kweli Juma, oh Wema, ehe. Lakini huyu hapa alikuja Juma Lokole akamtagi akasema hivi, Wema Sepetu umenoga, Wema Sepetu umenoga, akamnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Hamisa kwa kweli. Lakini huyu hapa alikuja Wema bana. Lakini huyu hapa Wema Sepetu Irene Uwoya, Wema Sepetu Irene Uwoya fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi wote, huyu ni Wema Sepetu, Wema wangu. Lakini huyu hapa Chimama. Lakini huyu hapa Hamisa Mobetto bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema Wema Sepetu. Lakini huyu hapa Hamisa kwenye sketch ya kudamshi hanaga mpinzani, ingawa simfagilii kihivyo, ila ikifika swala la mpangilio hanaga mpinzani wake. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tuache mashabiki maandazi, bati Hamisa kadamshi hatari. Tuache ushabiki maandazi, Hamisa kadamshi hatari, Hamisa kiboko ya mavazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hakuna kama Wema hapo, hao wanaosema sijui Misa inakuwa wana makengeza. Sodi alikuja akasema hivi, hakuna kama Wema hapo, hao wanasema sijui Misa wanakuwa na makengeza. Oh, ehe. Wote wameua. Imagine Madam kazidi Wema Sepetu kamtagi. Watu wameweka komenti zao, na wewe nakusiweka komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Ni nani kadamshi zaidi kuliko wenzake? Baada tu ya kukupostia picha hizo, angalia we mwenyewe afu tuambie ni nani kadamshi kati ya hao. Du, Kazi kwako.